Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Habari ndugu wapenzi wafuatiliaji wa Moz Public TV. Sasa hii ni Moz Public TV ambayo nakuleta vipindi ambavyo nakwenda kuenjoy sana. Sasa tunaye Mr. hapa tukimsia Mr. Alex ambaye ni mojawapo wa wanachenko ambao tunakwenda kupigana story kwa siku ya leo. Sasa hana yapi ya kutujuza na hana yapi ya kutuambia, tuweze kusikiliza kutoka kwake. Blaza, habari za saizi?
Safi sana.
Yani kwema, lakini mambo mengine anasemaje?
Kwema kabisa. Iko fresh kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa
Naona unyamwezi sana blaza yangu, naona umeua mambo mengi sana ese, ni uhakika hapo.
kama kawaida, unajua endapo unapokuwa kwenye sehemu kama vile zina muonekano wake, inabidi uwe smart, uwe na confidence fulani ambao unakuwa ukifanya kiasi hicho. Before usiwe mtu yani umekaa umebweteka bweteka kivile. Mambo kama hivyo.
Yaani hapo ulivyo mama se, mtu akikutazama anasema hata huyu mwamba sijisoa hapa, ni mazingira yetu yenyewe, anaona kitu mtu kama Dar es Salaam, Dar es Salaam hivi, wakati tupo sema unyamwezini sana huko.
Wala sio hata hivyo, kwa sababu ujue at least mtu katika mazingira ni kujitengenezea, wala havijagusiana, kwa sababu kwa maisha yale ya mjini au ya vijijini hamna. Yani popote pale endapo unapokuwa ukijimudu kwa kile unachotaka ukifanya, inabidi ukifanye. Najua ndio hivyo zaidi sana.
Na labda wewe hapa kwenye Chenko VIP unahusika na nini, na labda wewe ni mtu gani na upoje upoje hapa Chenko?
Safi sana, ila mimi hapa Chenko VIP mimi ninahusiana na upande wa cutting, hair cutting, yani ushevu, mambo kama hivyo. Katika swala ya kundi, wala mimi si mudi sana kwa upande wa swala la kundi. Ila mimi nipo katika upande tu wa saluni basi.
Yaani wewe umebase sana maeneo ya salon, hujabase sana kwenye masuala ya kundi. Labda kwenye sherehe utakuwepo au utakuwepo zako busy na masuala yako ya cutting?
Safi sana, ila siku hiyo ya sherehe inawezekana mimi niwepo au inawezekana mimi nisipokuwepo, kwa sababu yawezekana kuna mambo fulani ambayo nitakayojibezi sana kwa siku hiyo ya Jumamosi. Itatokea, lakini mimi niwepo kwa sababu ni wajibu, na hata mwanzilishi wa kundi ni kama vile ndio tajiri wangu mimi, na hawezi akalifurahishwa na kutokuwa kwangu, yani mimi nisipokuwepo ni kitu ambacho anaweza akajisikia ubaya kivile. Inalazimika mimi niwepo kwa sababu nitachukua kama vile aliko kama kawaida, nihudhurie kama kawaida tu. Yeah, mambo kama hivyo.
Ona utaenda kuhudhuria kwa sababu useme bana bosi wangu asije akajisikia vibaya, akafeel vibaya kwa sababu asema asa Mr. Alex kwa nini yeye hakujumuika nasi kwenye sherehe? Na labda kwa nini bosi wenu nyie asije akawakatia tiketi ya kujumuika kwenye sherehe kutokana na sema wafanyakazi wangu ambao ni wafanyakazi pendwa, ambao wanafanya kazi nzuri, ambao wananiingizia mimi maokoto ambayo yananipa jeuri ya kufanya vitu kama hivi vikubwa. Kwa nini asiwape tiketi ya bure?
Yeah, so unajua kila kitu ni kukaa mnafanya mkataba, na sio wenda mimi naweza nikamfikia hatua ya kumlaumu sana kivile. Wala ni jambo la mimi na yeye hatujalikalia chini na kuliongea na kulimaliza, lakini before mimi naweza nikajitokeza na kumwambia jambo hilo, bana bosi, kuhusiana na swala hilo inabidi mimi unikatie tiketi kwa sababu tutajuana jinsi gani ya kufanya mambo kama hivyo, lakini nitakuwepo. Wala mimi nitakuwepo. Ingawaje watu wanaweza wakajisikia mbona Alex sijui bwana Chenko kabisa ambaye amezamilia kwenye kundi lenyewe, kwenye kampuni la Chenko hakuonekana katika tamasha hili. Wala watu wengine wala ambao wanaohudhuriaga na kuniona kwenye saluni hapa wala hawezi akajisikia uzuri kivile. Ni mojawapo inaweza ikaleta nuksi na kuleta hali tofauti kwa jamii, wala ambao wanaonijua kuhusiana na ufanyikaji wangu kazi hapa, mambo kama hivyo zaidi sana hivyo.
Labda tukizungumzia kwa masuala yako binafsi, labda ukiachana na masuala ya saluni, ukiwepo nyumbani wewe unaishije?
Kuishi kwangu kuishije kama vile kivipi? Kwa sababu
Kwa muonekano wa nyumbani, unajua kuna muonekano wa kazini na kuna muonekano wa nyumbani. Labda nikiwepo nyumbani, mimi ni mtu ambaye sipendi kuongea sana na watu.
Mimi ni mtu ambaye ninapendelea ukimya sana. Labda kwako ikoje?
Safi sana. Ila ujue kwa upande wangu hata nikiwa nyumbani mimi sio mwongeaji sana, na hata nikiwa kwenye site mimi sio mwongeaji sana. Before watu wengine wanachukuliaga sijui mbona mtu huyu kwa nini sio ajiweke katika mambo hayo zaidi sana. Ni hali tu, wala ni kizalikio cha mtu. Mtu fulani anaweza kawa amezaliwa mtu mkimya, mtu mwingine anaweza akazaliwa ni mvurugaji katika mambo hayo, lakini kwa upande wangu mimi kama vile mimi, wala mimi sio mtu yani msemaji sana, mimi ni mtu mtaratibu sana. Lakini ukija kwa upande wa kunisemesha na tupige story, wala tunapiga story kama kawaida, wala haijawa na ubaya kivile.
Haina ubaya wowote. Mtu yeyote anayetaka kukusemesha lazima aje akusemeshe tu. Wewe upo tayari kwa kila jambo yani. Na mambo yote yako fresh yani.
Yani yako barida kabisa yani kwa upande wangu.
Amani ipo kabisa.
Yani imetanda kabisa, yani bila shaka.
Okay, labda tukija kuzungumzia kwa masala, una familia au bado hujawa na familia, na labda unayo?
Mimi kwa kweli, ila tataka nielewe kidogo, ila samani kwa kweli. Familia kama vile familia yangu mimi
Yani labda una mke au labda si, mimi sija, unaweza kusema mimi hapa naweza nikasema mimi sijawa na mke. Lakini labda wewe unaye au hauna, ndo nataka kujua mimi.
safi, ila mimi bado sijawa na mke na sijawahi kuzaa, bado mimi single kabisa yani. Ila nilikuwa nimeelewa swala hilo ni kuhusiana na familia kama vile baba, wadogo zangu, sijui mambo fulani huko, ndio nilikuwa nikielewa. Lakini kwa upande huo ambao umeniulilia ile swali hilo, wala sijakuwa na mke au kuwa na mtoto, bado mimi single.
Labda mimi nilisema mwanangu hapa anaua unyamwezi mwingi sana, labda ni kazi ambayo inafanywa na mama huko nyumbani au vipi, inakuaje, anakufanya bwana mkubwa akitaka kutoka kuingia kazini anamwandalia mazingira ambayo yako sawa. Labda nikafikiri unachokifanya labda hivi ukiwa unatoka nyumbani, sasa bibi anakuandalia mambo mnini, anasema unatoka hapo ukifika hata kazini unasema mke wangu ndo amekuja ameniandaa. Ndio mimi nilikuwa nafikiria nikasema inabidi nijue bana, nisije nikafikiria kwa nini nisijue na nina uwepo wa kuuliza aweze kujua na kweli. Ndio maana nilikuwa nimekuuliza.
Poa, si unajua hilo kuhusiana na swali hilo ambalo uliloulizia ni swali nzuri wala sio la ubaya, kwa sababu mtu anapokuwa ana wife material inabidi hajue jinsi gani mume wangu ni mtu wa kazi, inabidi niandae madubasha eti aenda natupia.
Aenda anatupia kabisa.
Lakini mimi sina wife. Kuna muda ikifika asubuhi alfajiri sana, majira saa 12 najitotea zangu maji, napiga bafu, naoga, yani nikipiga bafu nakuja zangu kazini. Nikifika kazini naenda kwa mama ntilie pale napata hata angalau ya msosi kidogo asubuhi.
Na kwa nini usije ukafanya tu maamuzi ya moja kwa moja kusema bana, ile yangu ambayo mimi naitumia kila siku mama ntilie, kwa nini nisiwe naiacha nyumbani, nitakuwa nakula zaidi hata ile ambayo unajua kwa siku unatumia chakula kwa mama ntilie, hauwezi ukatumia chakula cha zaidi ya buku eti useme utashiba, haiwezekani. Lazima tuanze kwenye thamani 5,000 kwenda mbele, lakini ukiweka 5,000 nyumbani na unakula na familia, lazima inakusaidia sana. Unaweza ukaitumia hata siku moja kabisa kwa chakula cha mchana na cha usiku. Kwa nini usifanye tu maamuzi ndugu yangu, au labda ni nini kinachokufelisha?
Sawa, ila hakujawa jambo la kusemekana limenifelisha mimi katika kufanya maamuzi.
Maamuzi tu umejiamulia.
Na pengine ni maamuzi, na kwa kweli ni maamuzi, kwa sababu sio jambo ngumu la kusemekana kufanya maamuzi ya kuchukua mwanamke na kuweka ndani tukaa tumelianzisha maisha yetu si wawili, ila ni maamuzi yangu. Na nimegusiana na swala lile ambalo kwa umeniongelea kuhusiana na mbona unaweza ukawa umefanya jambo la kuacha hela hiyo nyumbani afu akawa ameandaa msosi, mambo kama hivyo. Sawa, kuna muda kama vile majira asubuhi nikija kazini, sawa, haitabidi mimi niwaambie nyumbani sijui andaeni chakula, kwa sababu kuna wakati mwingine bado wamelala, wengine wako vitandani. Haitakuwa mimi niende nikamgonge mtu bana, mamangu, amuka uje ukaniandalie chai nini, mambo kama hivyo, au ugali, mambo kama hivyo. Na ndio maana mimi napigaga zangu hesabu nikiwa hata na shilingi 1000 au 1500 nikiwa nimelala nayo mfukoni, nakuja asubuhi naenda kupata chai. Ikifika muda wa kurudi mimi nyumbani nafanya utaratibu mwingine. Kuna maemezi ambayo naenda nikiyafanya napelekea mboga nyumbani, wakawa wameandaa kivile.
Ila haijawa
Kwa mpaka hapo bado hujawatupa, hata nyumbani unawakumbuka.
sana tu, sio kidogo.
Na labda huna yapi ya kutuachia kama usia kwa wale sisi ambao tunaishi kibachela na hatujaoa na hela zetu sisi tunazimaliza kwa masuala ya hoteli, yani hatujuagi hata kugharamia nyumbani. Labda unatushauri nini?
Sawa. Mimi ushauri wangu ni kusemekana kufanya maamuzi sio jambo la kusemekana utajiri au maskini. Sawa. Maamuzi ya mtu ni ubinafsi wake kwanza, ajisikie mimi nifanye jambo hili au ajisikie mimi nisifanye jambo hili. Naweza nikawaambieni wa bachelor wenzangu wafanye maamuzi, wasifatane kwa sababu fulani mbona bachelor, mbona muda wote huyu hajawa na mke, acha mimi na mimi nijikalie zangu hivi kitambo. Inabidi wafanye maamuzi ya kuwa na wanawake na wakitengeneza familia zao. Ndio jambo langu, na kama vile nimewaambia kama vile ushauri mkubwa, wafanye maamuzi ya kuchukua mawaifu watiri waweke ndani, mambo kama hivyo.
Okay, asante sana, asante.
Safi sana, mimi nimeshukuru sana.
Okay, asante kwa kuchagua Moz Public.
Okay.
Ndugu zangu ambao mnatufuatilia kupitia Moz Public TV, naona ni maoni mengi ambayo mmeachiwa kwa siku ya leo, ambao mnakwenda kujifunza mengi, na ni mengi kwa wale ambao labda walikuwa hawajajua ni kipi wanachokifanya. Unaweza ukapata hela na una familia, unaenda kuimaliza yote kwa mama ntilie aise nyumbani, na wenyewe wanakuhitaji na wanahitaji support yako. Si kama vile Blaza alivyotuambia, tujikumbuke na tujielewe. Si asante sana tu kwa kuichagua Moz Public TV. Ni kuombee tu mazuri na mambo ambayo yanaenda kutokea mbele yako yawe ya furaha na amani. Asante kwa kuchagua Moz Public. Ulikuwa nami Mr. Official Lorenzo Mnyama OG. Asante.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.